Shangwe, mbwembwe, vifijo, nderemo, sherehe, left, right and center. Yaani wanafunzi wamefurahi, wazazi wamefurahi, walimu wamefurahi, stakeholders wote, washikadau kwenye sekta ya elimu wamefurahi, taifa limefurahi. Matokeo ya mtihani wa darasa la 8, The Standard. Tumemwona yule mwanafunzi ambaye alikuwa ni wa kwanza kabisa, Magata Bruce Mackenzie, alama zake 428, akaongoza taifa zima, amenyanyuliwa juu kwenye gazeti la The Standard. Wazazi wenye vifijo na nderemo na furaha tu kochokocho. Wanafunzi wengine ambao walifanya vizuri pia wamechapishwa katika gazeti hili la The Standard. Tunazidi kusema heko kwa wanafunzi wote ambao walifanya mtihani wa kitaifa wa KCPE, kwa sababu bado hali imekuwa ni tofauti, mazingira yalikuwa bado ni magumu kidogo, lakini wanafunzi wamejitolea na wamezidi kufanya vizuri. Kwa hiyo ni shangwe tu ambazo zimeangaziwa kwenye gazeti hili la The Standard. Katika ukurasa wa 8, taarifa za kuzuzua: fraternal twins score same marks, identical ones split by few marks. Kwamba kuna pacha ambao wamepata alama sawa, kila mmoja akapata alama 414. Hawa ni kina nani? Kuna Lindsay Cherono pamoja na Lee Kiprotich ambao walifanya mtihani wao na kila mmoja akapata alama 414. Kumbuka si kwamba ni identical, hawa si wale wa kufanana kabisa, wale shilingi kwa nyingine ama shilingi kwa ya pili. Hawa ni wale kila mtu ana sura yake, kila mtu ana umbo lake, kila mtu ana muonekano wake, lakini ni pacha. Walisoma shule gani? Mountain View School. Kila mmoja akapata 414 na hawajawahi kushare darasa. Maajabu, wazazi pia wameshangaa, wamependezwa na hilo. Ukurasa wa 10 nikimalizia, bado ni taarifa tu za mtihani wa kitaifa wa KCPE. Girls excel in languages as boys top in sciences. Watoto wasichana wamefanya vizuri sana kwenye lugha, watoto wavulana wakafanya vizuri sana kwenye sciences. Lakini nikirudi hapo juu kidogo kwa The Standard, kumbuka wanasema kwamba shule za kibinafsi zimefanya vizuri pia sana. Zime bounce back. Shule za kibinafsi zimefanya vizuri sana sana. Unaambiwa katika nafasi ya kwanza hadi 14, shule za kibinafsi zimechukua nafasi ya kwanza hadi 12. Heko kwa wanafunzi wetu.
Daily Nation, Return of the 400s. Kwenye gazeti hili hayo ya KCPE waliotia fora sitawaangazia zaidi, lakini Melody amewaangazia. Lakini kuna kitu cha kuangazia hapa. The highest mark dropped from 433 in 2020 ikashuka hadi 428, kwamba 2020 mwanafunzi bora alikuwa na 433, lakini mwaka huu mwanafunzi bora amekuwa na 428. Lakini Wizara ya Elimu inasema mean average mwaka huu watoto wameperform vizuri zaidi. Twende ukurasa wa 12, manake mengi ni ya mtihani, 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 lakini kuna mengine ambayo yatakuzuzua kama ulidhani kwamba yaliisha, bado yangalipo. Which way for the BBI? Ulidhani stori za BBI ziliisha? Kenyans eagerly await Apex Court judgment, kwamba mahakama sasa itatoa uamuzi kuhusu BBI. Swali ambalo Wakenya wanasubiri, nafikiri itakuwa Alhamisi, ni je, uamuzi sasa utakuwa tofauti na ule uamuzi tumeona kutoka kwa mahakama zingine? Ukurasa wa 12 wanauliza Wakenya mitaani, mahakama itajikanganya kwamba huyu kasema no na huyu kasema yes? Tungoje Alhamisi, ukurasa wa 12, Daily Nation. Namalizia hapa ukurasa wa 14. Wakenya wawili wakaficha madola katika nchi za kigeni. Hizi pesa sasa zitarejeshwa Kenya zifanye mambo mawili matatu. Inasemekana millions of dollars of public funds allegedly stolen by two Kenyan public officials are being returned to the country to buy COVID-19 equipment following a landmark agreement. Walificha katika mataifa ya kigeni, lakini zitarudi Kenya kununua vifaa vya COVID-19. Mimi unaniangalia wewe?
Taifa Leo.
Unaniangaliaje?
Acha tu ninyamaze.
Nyamaza hivi. Maliza Taifa Leo.
Kuna muda wa kunyamaza. Taifa Leo ni ushindi mnono. Bado taarifa ni hizo hizo.
Wanafunzi waliofanya vizuri. Ateya, hizi siasa zitatutia matatani hizi.
Alafu tena wapi?
Zina balaa. Utamu wa Taifa Leo siku zote linakujuza ni dondoo katika ukurasa wa 9. Wapi? Huko Siret Kipkelion. Kumeendaje? Dem alia kupigwa picha kwenye mkutano wa siasa. Sasa huyu dem ameenda kwenye mkutano wa siasa ilhali yeye ni chief campaigner wa mtu tofauti. Lakini juu huyu mwingine ni rafiki yake akamwalika. Wajua?
Akiwa huko karanga foto
Akiwa kule pwa, picha zikapigwa. Ameshangaa, anawaambia jamani, toeni hizo picha kwa mitandao yenu, toeni, mnajua mimi nina mkampeni Ateya.
na yule jamaa anaziweka kabisa. Muoneni huyu amevuka, huyu ako na sisi.
Hajavuka. Anasema sijavuka, mnaniharibia, mnaniharibia, mnaniharibia.
Amna. Alipatikanaje kwa picha mpinzani? Melody, utapatikanaje kwa wenyewe?
Nilienda tu kuangalia maanake ni rafiki yangu. Nilikuja tu kukusapoti, sikukuja unipige picha.
Chunga.
Jamani.